Kijana Alex Saleh Mgonja mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya msingi Mother Calvin katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, anadaiwa kufariki dunia mara baada ya kujinyonga kwa kile kinachodaiwa kuwa ni katazo la kupanda gari la shule. Mwanafunzi huyo alikutwa amejinyonga kwa kutumia kitenge cha bibi yake, huku kifo chake kikitajwa kuwa ni utata kwa taarifa zilizodai kuwa huenda uamuzi huo umetokana na uwepo wa katazo la kutopanda gari la shule endapo hatolipa ada. Hata hivyo, mwanafunzi huyu ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Majengo kata ya Station hakwenda shuleni siku ya Julai 5 mara baada ya kuambiwa kuwa hataruhusiwa kupanda gari kutokana na kuwa hajalipa ada ya muhula wa pili wa masomo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Same Kasilda Mgeni amesema tukio hilo limewasikitisha, huku akitaka wazazi kuwa karibu na watoto wao na sio kuwaachia ndugu wengine kuwalea. Akinukuliwa amesema ni kweli kuna mtoto wa darasa la tano alikuwa anadaiwa ada shuleni, kwa hiyo akawa amemwambia mzazi wake kwamba anaomba apewe ada ili apeleke shuleni, lakini mama yake alimwambia kuwa asubiri, mara baada ya muda fulani atapata hizo fedha na atalipa ada. Amesema mtoto huyo alikuwa haishi na wazazi wake tangu utotoni na kwamba alikuwa akiishi na bibi yake aliyemzaa baba katika siku zake za maisha.